J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Walichapisha jezi kuandika hatuchezi, ni mipango yao, ila ratiba ya mchezo iko pale pale tarehe 15.
Sawa, ratiba si ipo, hakuna shida. Wao Yanga wanasema wachezi, wamechapisha mpaka matisheti na mwenyekiti amezungumza hilo, yuko sahihi kwamba dabi si ipo. Sasa mimi nitampigaje mwenyekiti she? Mwenyekiti amesema dabi ipo na ratiba ishatoka, wacha tusubiri tuone. Ambao wamesema wachezi, je, atapeleka timu au hawatocheza? Kwa ni swala kukaa na kusubiri kuona. Mimi sio kiongozi wa Yanga na mimi nasubiri majibu kutoka Yanga Africans. Watatoa majibu gani? Kwamba ni kweli hawachezi, sawa. Kwa hiyo kama hawachezi nini kinaendelea? Kwa hiyo tunasubiri. Lakini hata mmeleta ratiba ya mechi ya dabi, mliahidi kwamba mtaleta uchunguzi. Uchunguzi uko wapi? Haishe. Hii ni aibu kwenye tasnia. Wapo tu. Alafu nakuta mwandishi mwingine ajikuta mimi ni mwandishi mwandamizi. Wewe mwandishi mwandamizi, taaluma haina mazoea. Lazima uje na hoja zenye mashiko. Unaelewa vizuri? Bodi ya ligi imevurunda. Nenda kahoji mambo ya msingi. Lakini hebu tumieni maarifa yenu katika kuhoji mambo ya msingi. Mnguto amehojua hoja moja tu. Hujapata content yoyote kuhusiana na mwenendo mbovu wa waamuzi. Hii nalisema clear na liende. Aje na hoja aje na hoja zenye mashiko. Aje nimfyatue vizuri. Haiwezekani. Viongozi mnakutana nao kila siku, kazi uchale uchale tu. Hojini mambo ya msingi. Mmetangaza dabi sawa. Barua yenu ya tarehe 8 ilisema dabi mtakuja kutangaza, lakini kabla hamjatangaza mtakuja na majibu ya utafiti wenu. Kwa nini dabi iliahirishwa? Ni mambo ya kihuni tu.
Uandamizi ni uwe na weledi pia.
Yes, taaluma haina mazoea. Kila siku taaluma lazima iwe mpya kwako, kujiongeza, kujinoa. Mnataka tuonge kiuandishi sasa hapa. Tuwafundishe kazi. Haiwezekani. Kwa hiyo umeona issue ni kwa dabi wamesema wachezi, she mambo ya kipumbavu. Sawa, Yanga wamesema wachezi, washabiki wao wanasema. Umemfuata viongozi wa Yanga kuwauliza. Engineer si yupo?
Yupo.
Makamu wa rais si yupo?
Yupo.
Ali Kamwe si yupo?
Yupo.
Umemfuata, sababu ni nini? Wao walitoa waraka wao. Kasongo yupo. Kasongo anatoa ratiba ya dabi, sawa. Wewe ulialisha dabi ukasema utafanya uchunguzi. Uchunguzi uko wapi? Uchunguzi uko wapi? Tunaomba uchunguzi. Amuoni mnaokosea mpira wetu? Wanachama na washabiki wanapigana uwanjani, mamlaka zipo. Hata kuoji. Nyie kama klabu, sawa? Klabu nyie mnahusika kwenye 1 2 3, mnasemaje? Kwa sababu leo klabu ikitoka mamlaka, mfano leo ikitokea mwenyekiti asema Mangungu aseme anakemea vitendo viovyo kwa baadhi ya washabiki wasiokuwa na uelewa, mimi kama mwenyekiti wa Simba, she, mimi nakwambia wanamsikiliza. Lakini je, hawezi akayasema hayo? Pengine naye amesahau, amepitiwa. We mwandishi, ndio jukumu lako kutafuta engo nzuri ya kwenda, kwa sababu media sio kazi ya kusifia tu, hapana. Lazima kuvumbua mambo ambayo yako sirini, mengine mwingine hayaoni. Wamekaa tu. Wamekaa tu. Ateba si nani si ya nini? Zaidi ya kutumia aidha nafasi zetu kumkandamiza mtu fulani. Hapana. Ambacho kimefanyika kwenye mechi ya Simba na Singida Black Stars ni udhalilishaji wa ligi yetu. Ligi yetu imezalilishwa, imefedheheshwa. Hakuna maamuzi ya kibwege kama yale. Yale ni maamuzi ya ovyo. Penalty 3 Singida inanyongwa. Haiwezekani.
Kosa kibinadamu.
Hapana, hakuna makosa ya kibinadamu kama yale. Na ndio maana mko watatu hata kama hakuna VAR. Nini maana ya kazi ya line 1? Nini maana ya kazi ya line 2? Na ndio maana Soa akabidi amfuate yule mwamuzi. Vipi? Hana cha kusema. Si ndio? Tuseme transition attack ambayo alifanya Singida wakati ameupoka ule mpira kwa Simba, pengine Elisasi alikuwa yuko mbali. Line 2 alikuwa haoni. Kazi yake nini? Au anadaiwa marejesho? Ayabidi tujue kama ana kazi mbili. Kwamba kuna muda akili yake ilikuwa haiko pale, anawaza vikoba.
Unaelewa vizuri?
Kuelewa.
Soka letu tulikolitoa ni mbali, na hapa tulipofika tunajizalilisha wenyewe. Ni aheri kama inatokea mechi za magumashi kama hizi, wawaambie tu Azam TV msionyeshe mechi.
Kuna haja.
Hakuna haja, kwa sababu kitendo cha Azam TV kuonyesha zile mechi tunajiumbua huko. Hana kosa Azam TV, lakini matokeo, yani matendo uwanjani, tunaishushia hadhi Azam TV. Mzee Bakhresa ameweka pesa ndefu sana, ziko kamera za bilioni 1 pale, yanakuja kufanyika matukio ya kihuni kama yale. Haiwezekani, haiwezekani. Watu wamefanya uwekezaji mkubwa wa kufanya usajili, mbeleko ya chuma inakuja, mbeleko ya chuma ambacho amekifanya Elisasi kwenye mechi ya Simba na Singida Black Stars, Rose Muhando remix ni bebe.
Sasa hivi kuna jambo najiuliza, kuna matukio hivi karibuni yametokea kuhusiana na marefali mara baada ya Simba wakicheza, mapungufu ya kibinadamu yamekuwa mengi. Kuna jambo najiuliza, mapungufu ya kibinadamu ambayo alifanya Kayoko kwenye mechi ya Simba na Yanga ni makubwa zaidi kuliko ambayo amefanya hawa, sababu Kayoko ndio tunaanza kumuona sasa hizi. Kama miezi mingapi alikuwa haonekani kabisa kwa sababu ya ile mechi. Nikana alifanya kosa kubwa sana. Natamani kucompare hapa kosa ambalo alifanya Kayoko na makosa ambayo anafanya wengine, hivi yana tofauti gani?
Mimi siwezi kumlaumu Kayoko kwenye lile eneo, na ndio maana kwenye tukio la Elisasi na hoji line 2 alikuwepo. Kwenye tukio la Kayoko line 2 alikuwepo. Wanavaa mawasiliano ya nini? Manake lazima mwombe mwamuzi Kayoko ule mpira ameenda kuucheza ukiwa umetoka 100% nje. Kwa hiyo ilikuwa ni goal kick. Unavaa mawasiliano ya nini? Mimi sioni hoja ya kumlaumu pale. Lakini hivi unataka kuniambia Kayoko kwenye matukio ambayo yamefanyika jana hajapewa maelekezo? She tuta tatu zile za halali kabisa ambazo hazina kipengele. Unaelewa vizuri? Mimi Kayoko simlaumu pale.
Unasema
Line 2 alikuwepo.
alipewa adhabu kubwa mno kuliko na wengine ambao wanakosea.
Hakuna adhabu, ilikuwa ni mikwala tu, hakuna adhabu yoyote pale. Hakuna adhabu yoyote. Hakuna. Soka limevamiwa saizi. Limevamiwa na ushabiki wa Simba na Yanga bila kufuata miiko ya taaluma ya mpira. Shida hapa ni Simba, ni Usimba na Uyanga ndio naribu mpira.
Sasa Usimba huu na Uyanga huenda wanao hawa marefa naona ambao wanachezesha au kuna kitu nyuma yake.
Wasimamizi ndio maana nasema Elisasi ile mechi ile alikuwa anachezesha kwa maelekezo. Elisasi mimi najua na akili timamu na ni moja kati ya waamuzi wazuri sana, lakini jana alikuwa hana namna. Kwenye mechi ya Simba Elisasi alikuwa hana namna, ila mimi najua Elisasi ule yale mambo ambayo ameyafanya yale ni mashinikizo. Ni mashinikizo. Yaani ni refa mwenyewe, yani sielewi. Yaani sielewi, nashindwa hata nizungumze nini. Lakini kiuhalisia ni mambo ya ovyo katika soka la Tanzania.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.